Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa ni gumzo kweli kweli na zinazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kufanya bwana katika engo ya mitandao ya kijamii kumezidi kuchangamka kwa kiasi kikubwa sana, na kipande cha Snapchat bwana kweli kumeweza kuchafuka. Hii ni kutokana na bwana celebrity mmoja ambaye anatokea hapa 255 ameweza kuichafua hali ya hewa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na issue ambayo imeweza kumfika especially nyumbani kwake. Kumbuka kwamba huyu ni celebrity mkubwa na amekuwa akifuatiliwa kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course chochote ambacho kinakuwa kinamkuta au kinamfika au anachokifanya basi kinakuwa kinaenda viral na kuweza kupokelewa kwa ukubwa sana. Na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni superstar kutoka hapa 255, na katika engo ya music amezidi kuacha alama kubwa sana na kufanya pia mziki bwana uendelee kuonekana kama vile ni moja kati ya sehemu yake kubwa sana kuingiza kipato, lakini pia umeendelea kumsaidia pia kujikuta kwamba anaendelea kupata exposure ya hali ya juu kabisa, kwa sababu amekuwa na shows sehemu mbalimbali ambazo ana perform. Kwa mfano round ya mwisho hapa amekuwa na show mbili. Show ya kwanza aliweza kufanya French Embassy, ambako kule alienda kufanya moja kati ya show kubwa, na pia watu wengi waliweza kuvibe kwa asilimia kubwa sana. Lakini show iliyofuatia bwana ameweza kupiga kipande cha Comoros ambacho of course imeweza kupita kama siku 3 hivi nyuma, na moja kati ya show kubwa sana iliweza kwenda viral, lakini pia aliweza kupata vibe ambayo ni ya kitofauti kwa kuweza kuona mashabiki wake bwana wakiweza kuimba nyimbo zake mbalimbali kama Zawadi, lakini pia Sukari, Neno kwa Neno, kitu ambacho kilimpa vibe ya tofauti sana na kumfanya aonekane kwamba ni moja kati ya artist ambao wameanza kukua na kuelevate kila siku. So hii imezidi kumfanya pia Zuchu bwana kuendelea kuingia katika mashindano zaidi. Kumbuka kwamba hapo Bongo bwana kumekuwa kuna female artist wachache, lakini katika huo uchache pia wamekuwa wapo ambao wanafanya vizuri zaidi. Tukiangalia kuna playlist au list fulani hivi, tukiangalia kuna Zuchu mwenyewe, lakini pia kuna Nandy, kuna watu kama kina Fina, kuna kina Frida Amani na wengine wengi sana ambao wapo kwenye game wakinaendelea kufanya. Lakini pia hao wote bwana wamekuwa na ushindani mkubwa sana, kitu ambacho kimeendelea kuwafanya pia wajikute kwamba wanakuwa busy kutengeneza ideas na creativity nyingi. Ndio maana Zuchu bwana, hata mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa amekuwa kikili sana kwamba Zuchu muda mwingi amekuwa akiutumia akistay nyumbani kwake, especially Madale na sehemu zingine ambazo of course anakuwa zinakuwa ni low key sana, kuhakikisha kwamba anakuwa anatengeneza ideas tofauti ambazo kwenye game, kwenye industry bwana zitakuwa ni za kiutofauti zaidi, na mwisho wa siku zitamfanya pia awe unique na wale wengine ambao wanakuwa wanafanya industry ya music. Wengine wanakuwa wanafanya music kama biashara kama vile Zuchu, Diamond Platnumz, Nandy na wengine wengi zaidi, lakini kuna wengine ambao wanafanya kama burudani. So tofauti ya burudani na biashara ndipo ambapo tunakuja kwenye investment, lakini pia na creativity ambazo zinakuwepo. So kubwa kuliko limetokea hili ni kutokana na jambo ambalo Zuchu ameweza kulifanya ambalo of course limeweza kuhappen nyumbani kwake Madale na kuweza kuzua mgogoro mkubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba bwana right now kuna issue kubwa ambayo inamstress Zuchu, na hii ni kutokana na kwamba mahusiano yake ambayo yuko nayo, tumekuwa tukiona Diamond Platnumz ni kama vile anafanya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimpiga kibomu. Zuchu tumeweza kuona mara amefunga ndoa, kama kuna ndoa fulani imeweza kufungwa kipande cha India, zikiwa zinaonekana kabisa tabia pale ni za Wahindi kabisa dhahiri shaili, lakini akatoka hapo bwana tumekuja kumwona anaonekana yupo kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady kule na vitu kama hizo, na vyote vimekuwa vikimstress. Lakini nje hapo pia game ya industry tumeona kwa takriban kama miezi miwili right now Diamond Platnumz amekuwa akikimbiza sana na kuto kuwapa gap pia wengine. Ukitoa ngoma yako basi ni kama vile inakuwa inafunikwa hivi na habari yako inakuwa inaishia hapo, na hiyo tuliona pia hata kwa Marioo ilionekana kwenye upande wa Twitter au X kule aliweza kuandika bana ya kwamba Blaza ni kama vile anafunika kwa juu, yani kwamba yale achia ngoma yake Hakuna Matata video, afu mwisho siku tukaona Diamond Platnumz ameweza kuachia Komasava remix na Jason Derulo video the same day, na tukaona kwamba ngoma bwana ya Hakuna Matata ni kama vile imefunikwa juu. So hata kwa Zuchu amekuwa akipata stress hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba kuna jambo zito ambalo amekuwa akipromise so many times ya kuweza kudai kwamba analiachia very public kwa ajili ya burudani nzito ya mashabiki wake ambao wamekuwa wakimshabikia kwa kipindi cha muda mrefu. So in guess what, kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good, issue ambayo imeweza kutokea bwana imekuwa ni gumzo kweli kweli na imeweza kumhit.
Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, na imekuwa ikimchukua kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba ndio ambayo imeendelea kufanya awe ni moja kati ya watu ambao stressed sana na kujikuta kwamba wako always nyumbani kwake, especially Madale pale, na kuendelea kukaa ndani kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikimfika, naweza nikasema kwenye akili yake, na kuendelea kumfanya pia awe ni moja kati ya watu ambao huenda wakapatwa na ile kitu ambayo tunaitaga mental illness, yani kwamba msongo wa mawazo ambao ni mkubwa sana kutokana na kwamba game inazidi ku elevate na watu wengi, wasanii wengi wanakuwa wanatoa mahits na vitu kama hizo. So kadi kwenye kutoa mahits inahitajika ushindani mkubwa, kuona yeye mwenyewe anapata stress ya kufanya mziki, lakini pia anapata stress ya mahusiano yake na anapata stress ya hii bwana ambayo inamzingua, kwamba tulisikia few days hapo zilizoweza kupita alikuwa anatangaza kwamba kuna album ambayo atataka kuiachia. Right now yupo katika harakati za kuweza kupanga list ya nyimbo kwamba nyimbo gani ikae namba moja, nyimbo gani ikae namba mbili, namba tatu mpaka namba nne. Na wakati anafanya hivyo vitu bwana, vyote vimeweza kuonekana kwamba dhahiri shairi yupo katika mood ambayo si nzuri, kwa sababu akiangalia time imeweza kuisha. Right now ni mwezi wa nane unaelekea elekea kuisha hivi, tuingie wa tisa hapa karibu, na wa tisa tumeweza kuona kwamba Marioo ameshaweza kupromise anaenda kuachia album yake hapa katikati. Kwa tayari kuna cloud ya watu iko ina pay attention kwa Marioo, lakini pia Diamond Platnumz naye aliahidi kwamba kuna album ambayo anataka kuachia, na kwenye album ndo ngoma moja tu imefanikiwa kutoka ambayo hii ni Komasava. Lakini ukiachana na hapo, pia Zuchu naye yuko na album ambayo imekuwa ikimstress sana, na hii ndio ambayo imeweza kufanya pia nyumbani kwake aone moto unawaka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu stress zimekuwa ni nyingi. Ni namna gani ambavyo ataweza kupanga tarehe labda kuweza ku drop out album, angalau hii album iweze kuuza kwa asilimia kubwa sana, asiweze kuingiliana na wasanii wengine. Nakumbuka kwenye record label ambayo yupo na wasanii wengi sana ambao pale kila mmoja pia naye anatamani kuweza kuachia ngoma, lakini pia kuachia album, na huo ndo utata ambao upo na kwenye market bwana, soko ni moja la kuweza kuuzia. So vyote vimekuwa ni vitu ambavyo vinampa stress sana na kuweza kujikuta kwamba yupo katika wakati mgumu na kuweza kuona kwamba Madale ni kama panawaka moto kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kila idea ambayo anakuwa na implement kwa wakati huo inakuwa kama vile bwana inazidi kumpa stress na kuzidi kumvuruga kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.